Nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Kwa hiyo kuna eneo ambalo lina uvuli wa mauti, anayepita pale lazima akutane na mauti, spiritual, physically ama economically, yani iwe kimwili, kiroho, kiuchumi au kiakili, kuna uvuli wa mauti. Kila mtu anayepita pale mauti. Zaburi ya 107 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti wamefungwa katika taabu na chuma.
Watu wanakaa kwenye giza, giza ambalo lina uvuli wa kifo. Mauti si ndio kifo? Na kule kwenye kitabu cha Isaya Biblia inasema, na tunaimba kwenye Zaburi na antiphon, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kuna watu wanakaa kwenye giza la uvuli wa mauti. Kuzaliwa kwa Kristo kuliwapeleka waondolewe kwenye giza la uvuli wa mauti. Biblia ikasema waliokaa kwenye nchi. Kwa hiyo kuna nchi, kuna eneo ambalo lipo kwenye uvuli wa mauti. Kuna kijiji ambacho kiko kwenye uvuli wa mauti. Kuna mtaa ulio kwenye giza la uvuli wa mauti. Lazima kukata kamba ya giza la uvuli wa mauti ili uvuli wa baraka utokee, uvuli wa mafanikio uchipuke kwa jina la Yesu. Malizia.
Neno la Mungu linasema wamefungwa katika taabu na chuma.
Kuna watu wamefungwa kwenye taabu, kwenye mateso, kwenye kudhulumiwa, kwenye uchungu, kwenye laana,